Mchezo jana ulikuwa mchezo mgumu. Hawa Namungo, unajua sasa hivi timu zote hizi zinavyokutana na Yanga kuna ofa huwa wanapewa kwamba wakitoka sare wanapewa milioni 50, wakiwafunga Yanga milioni 100. Na huu kweli ambao watu wengi hawasemi, kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Hichi tunachokifanya kuwapa hela hawa hizi timu pinzani zidondoshe alama juu ya kuwazuia wa Yanga, hii ni kuwaumiza. Hizi timu tunazitafutia matatizo. Hawa wachezaji wanajitutumua, mwisho wa siku wanaumia. Hawa Yanga tayari wana timu bora, na hizi mechi zote zilizobakia wanashinda kabisa kabisa.
Bwana wewe. Wanaweka kushinda tu.
Hizi mechi zote Yanga afungwi na timu yoyote. Unapozungumza hivi, kuna baadhi ya mashabiki wenzangu wa Simba huwa nielewi, lakini kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Hizi mechi zote hizi Yanga apotezi, anashinda zote zote.
Sawa, labda tutazame namna ilivyokuwa na magoli yalivyopatikana. Goli la kwanza analifunga Duke Abuya, magoli mengine mawili yote anayafunga Allan Okello. Pengine namna kwanza ya Allan Okello anavyofunga magoli kwako wewe inakuvutia kwa namna gani?
Allan Okello huyu sio AI huyu.
Unasema
Allan Okello sio AI huyu.
kwamba ni AI ile?
Huyu AI huyu achunguzwe huyu. Huyu inawezekana ni AI. Kama Allan Okello sio AI, basi huyu ni Yanga yenyewe. Ile Yanga yenyewe ndio hii. Brother, huyu Allan Okello ni mchezaji bora. Na ndio maana mimi naomba mashabiki wenzangu, huyu Allan Okello tusimbeze. Wakati anakuja anasajiliwa Allan Okello, niliona kuna propaganda zilitengenezwa, ikiwemo hata wachambuzi wa mchongo kwamba kumbeza huyu mwamba. Na mimi nikwambia, mchezaji yote ambaye engineer anapanda ndege kwenda kumsajili, huyo ni mchezaji bora. Tusiongee maneno tukamaliza, hata tuziba midomo ndo kinachotokea. Kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Brother, kila siku huwaga nawaambia ndugu zangu, hizi propaganda za kumfananisha Allan Okello na Chama tuziache. Manake nini? Tunamtafutia matatizo Chama. Huyu Chama anajitutumua, mwisho wa siku anaumia. Maji na mafuta yanajitenga. Brother, Allan Okello anajitutumua, nani huyu Chama anajitutumua ili mradi afanane nani na Okello. Anacheza anamwanza Okello, ndio maana tunamtafutia matatizo, anapata injury. Umri brother, hebu kwenye ukweli tuzungumzeni kweli.
Sawa, mechi amefunga goli 11, ameassist goli 7. Jumla amehusika na magoli 18 ndani ya mechi 18. Wastani wa goli moja moja kila mechi. Pengine unaizungumzaje hili?
Kwanza ili jambo ambalo kufunga magoli 11, si ndio? Assist 7 kama sikosei. Allan Okello, hakuna mchezaji yoyote brother, hakuna mchezaji yoyote duniani ambaye ameingia dirisha dogo la msimu akafunga magoli 11 na assist 7. Mtafutie nani? Mtafutie nani? Ndio maana nasema ndugu zangu, tunapomfananisha huyu Allan Okello na Chama, sawa, Chama ni mchezaji wetu, of course tunampenda. Chama amekuja kuiheshimisha Simba kwa aina moja au nyingine, lakini kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Huyu Allan Okello ni mchezaji wa kipekee. Allan Okello amekuja kutuziba midomo mashabiki wote wa Simba. Brother, tulitumia kigezo gani kumfananisha Allan Okello na Chama? Mimi ningeelewa vizuri zaidi ndugu zangu kama tungemfananisha Allan Okello na Feisal Salum Feitoto. Of course kwanza ni Tanzania mwenzetu. Kwa sababu unapomzungumzia Feitoto almost ana magoli kama sio 14 kama sasa hivi, na assist za kutosha kwa namba. Kama tunatumia namba tungetumia basi huyu hata huyu Feisal Salum Feitoto na Allan Okello. Lakini sasa ukiniuliza mimi niwe mkweli, mimi bado nitaenda na Allan Okello. Kwa nini? Allan Okello amekuja kwenye dirisha dogo. Of course Allan Okello ndo kwanza ana mechi 18 kwenye NBC Premier League. Huyu Feisal Salum Feitoto ana misimu kama almost 7-8 ligi anaijua. Hawa wachezaji karibia wote anawajua. Of course ameanza msimu wa kwanza na Azam na magoli amefunga tokea msimu wa kwanza na huu wa pili. Lakini unapomzungumzia Okello, Okello ameingia kwenye dirisha dogo. Of course dirisha dogo limetiki la Yanga. Allan Okello amefunga magoli 11 na assist 7 kwenye mechi 18. Brother, hebu nitafutie mchezaji gani aliyesajiliwa aliyofanya mambo kama haya. Na ndio maana nasema huyu Allan Okello sio AI. Huyu Allan Okello kama sio AI, Allan Okello basi huyu achunguzwe.
Achunguzwe. Ana nini?
Ana kitu gani? Aidha inawezekana Allan Okello ndo Yanga yenyewe.
Inawezekana ana wajibu, maana hata wachambuzi waliweza kusema kwamba wachezaji kama Allan Okello wapo wengi sana hapa Tanzania.
Pengine hata wachambuzi wanatakiwa wamuombe msamaha.
Sasa unaponiambia mimi Allan Okello ni mchezaji wa kawaida, haya mambo mimi siyataki. Brother, Allan Okello ametuziba midomo mashabiki wote wa Simba. Yanga leo hii unaweza kuona Yanga leo hii pengine wachezi vizuri, lakini Allan Okello anaibeba Yanga mabegani. Mimi siku yote nakwambia, sija mchezaji ambaye namuheshimu mimi basi ni umwamba Allan Okello. Unaweza kuona Pacome siku hayupo. Pacome siku anaweza siamke vizuri, lakini bado huyu Allan Okello anaiheshimisha Yanga. Mashabiki wa Yanga ukinapomuuliza Allan Okello, wengine wamegawanyika. Wengine wanakuambia kwa sasa hivi Allan Okello ndo anaibeba Yanga. Kuna wengine wanakuambia bado Pacome ni mchezaji bora. Ukiniuliza mimi nitaenda Kama jana Pacome hajakuwepo, Allan Okello ameiheshimisha Yanga.
Jana hakuwepo kabisa.
Brother, katika mchezaji ambaye mimi sijawahi kumkatia tamaa basi huyu ni Allan Okello. Of course ameibeba Yanga mabegani.
Ameweka rekodi ambayo pengine hakuna mchezaji ambaye kaifanya kwa hapa Tanzania, kwa maana ya ameweza kufululiza ndani ya mechi 5 anafunga goli mbili mbili. Pengine hakuna mchezaji mwingine ambaye ameweza kufanya hivyo.
Nani? Mchezaji gani ambaye amesajiliwa dirisha dogo akafunga magoli 11 na assist 7? Hebu nitafutie mshabiki wote wa Simba anayebisha hili au mchambuzi yote, mimi niko tayari nimpe hata 500,000. Aje na statistic ile ya ukweli kwamba mchezaji gani kasajiliwa msimu wa dirisha dogo akafunga magoli 11 na assist 7. Hili jambo halijawahi kutokea. Brother, na mimi sijaona mchambuzi yoyote akilizungumzia hili jambo. Hizi rekodi mbona wazungumzi? Hebu kwenye ukweli ndugu zangu tuzungumzeni kweli.
Kwa ili la kufunga goli mbili mbili mfululizo kwa mechi 5 inawezekana ikawa amempita Chama kwa kiasi kikubwa sana kufanya kitu kama hicho.
Kabisa. Allan Okello unaweza kuona, sikumbuki kama alishafunga goli la penalty. Hebu nikumbushe wewe. Lakini unapomzungumzia Uchama ana penalty nyingi. Unapomzungumzia unani Feisal Salum Feitoto, of course ana penalty nyingi. Lakini unapomzungumzia nani Allan Okello Star Boy, huyu jana kaonyesha yeye ni mchezaji wa namna gani. Jana ameona anapiga goli, Juma Mgunda anakuambia sio kweli. Si ulikuwa uwanjani? Allan Okello amemchukua yule beki wa kwanza, akamchukua kipa akapiga kwenye nyavu ndogo. Juma Mgunda anakuambia sio kweli. Brother, ndio maana anasema huyu AI. Huyu Allan Okello mimi nakuapia Mungu huyu AI. Bodi ya ligi itoke imchunguze huyu mwamba. Huyu Allan Okello ni AI, haiwezekani. Ili jambo haliwezekani, haiwezekani mchezaji ufanye mambo kama haya. Umekuja dirisha dogo la usajili, alafu bado uendelee kufanya magoli 11, assist 7. Brother, huyu Allan Okello ni AI. Kama sio AI basi ndo Yanga yenyewe.
Sawa, kileleni bado mnaendelea kukaa kwa muda mfupi sana. Pengine tutarajie kuona siku moja mkidumu ndani ya masaa angalau 24.
Mimi kinachoniumiza zaidi ama kinachotuumiza si mashabiki wengi wa Simba, tunakaa kileleni lakini tunakaa kwa masaa fulani. Tunatamani tuendelee kuwa kileleni, na ndio maana jana niliona kuna baadhi ya mashabiki wenzangu wa Simba waliandaa party fulani. Baada ya half time ile moja moja wakaandaa party kwamba leo hii Yanga anadondosha alama. Lakini mimi niliwaambia ndugu zangu tusiongee sana. Tusiongee sana tukamaliza. Hawa Yanga watabiriki. Muda wote wakati wote kuna mtu anaitwa Allan Okello mundani. Huyu kijana ni kitoto cha maajabu. Huyu kitoto cha 2000 atatuziba midomo, ndio kilichotokea. Jana akatuziba mdomo.
Mvutano ambao Yanga wanaonesha dhidi ya Simba Sports Club kwamba Simba yeye akishinda goli moja wao wanashinda goli mbili, akishinda goli mbili wao wanashinda goli tatu. Hii imekaaje?
Unajua, unapouliza swali kama hilo unanigombanisha na mashabiki zangu wengi wa Simba. Mimi nitaongea ukweli, mashabiki zangu wa Simba of course hawanielewi. Brother, hebu jana magoli yote ambayo yalifungwa, kuna goli la utata? Allan Okello kafunga magoli mazuri. Unaweza kuona mpaka Juma Mgunda anasema sio kweli, huyu AI. Jana hata na Mungu wala goli lao walifunga ni zuri, imepigwa cross, unaona yule nani yule Kabunda akafunga goli zuri, na wote wanataka ligi ya namna hii. Magoli yanafungwa ya ukweli, kila mtu analizika. Lakini sio ujanja ujanja. Magoli ya offside jana kulikopo hakuna. Brother, unapozungumzia NBC Premier League, tunataka magoli yenye hadhi, mpira upigwe kila mtu aone. Inatokea mtu anashinda, ashinde kwa uwezo wake.
Namna ambavyo Yanga wanavyocheza, unaona kabisa kuna dalili zozote ambavyo wewe unaweza kuchukua ubingwa msimu huu?
Unajua, hebu kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Uwepo wa Allan Okello tu Uwepo wa kijana Starboy tu, mimi naona tayari Yanga bingwa. Kuna shabiki wa Simba ambaye anabisha hili? Tunaongea haya maneno yanatuumiza wana Simba, lakini lazima tuongee ukweli. Huyu jamaa sio mtu wa kawaida. Alafu Yanga wana bahati. Yanga wachezaji wazuri wote wana bahati kuwa nao. Fiston Mayele wao, Aziz Ki wao, huyu Pacome Zouzoua wao, huyu Ada Ustabo Allan Okello wao.
Lakini nyie mna Chama.
Eh bwana, huyu hawa Yanga hawa waliosajili huwa na pepo yao.
Lakini nyie si mna Chama?
Sasa Chama brother, ndio maana mimi nakwambia unaponioji mimi nimenyoka. Huyu Chama tulimfananisha na Allan Okello. Sasa maji na mafuta yametokea. Na mimi nawalaumu mashabiki wenzangu wengi wa Simba kumfananisha huyu Allan Okello na Chama. Kwa nini? Wamemsababishia majeraha Chama. Chama amejitutumua, of course kaumia, umri umemsaliti. Brother, ukiwa wewe una miaka 38 ukashindana na kitoto vya 2000, of course watoto 2000 wana baraa. Hii sayari nyingine. Brother, hebu ambie mashabiki wenzangu wa Simba waache ya mambo. Unapomfananisha Chama na Okello unamsababishia huyu Chama majeraha. Sijaona bado wachambuzi wengi wakaongea kwamba huyu Chama kaumia. Of course Chama anacheza anamwaza Okello.
Sasa lakini ukiangalia ofa ambayo ametoa tajiri Dewji Mo kwamba atawapa hela nyingi sana kama watashinda mechi zao zote. Hii haiwezi kuwafanya wao waweze angalau waonekane kwamba wanataka ubingwa.
Brother, hebu kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Of course GSM naye ametoa ofa. Huyu bosi wetu Mo naye ametoa ofa. Sasa hapo ndo ofa na ofa inaumana. Manake nini? Mwenye kisu kikali ndo anakula nyama. Brother, quality ya wachezaji ndio itaongea. Of course, oh, watashinda na sisi tutashinda. Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kama safari Simba sisi tutapoteza alama. Hizi mechi zilizobakia zote tano tutashinda zote. Zote.
Zote mnashinda.
Mechi zote hizi. Mimi sioni kama kuna timu ambayo inaweza katustopisha. Mechi zote sisi tutashinda. Na iamini timu yangu. Lakini sasa sisi tunashinda na wao pia wanashinda. Brother, of course tutakaa mezani tutapiga hesabu, wao wametuzidi pointi 2. Ndio maana anasema mimi kwenye ubingwa nishakata tamaa. Unapozungumzia ubingwa, brother, hebu tuweni wa kweli. Hawa tayari washatuacha pointi 2.
Lakini ulitegemea kama watafungwa na Dodoma?
Sasa unapozungumzia Dodoma, Dodoma alibahatisha kumfunga nani? Yanga.